Wa kipindi hiki cha TMDA na Jamii, ni siku nyingine tena, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji vijulikanavyo kama TMDA na Jamii, kwa lengo la kukuelimisha, kukujuza, lakini pia kukuhabarisha mambo mbalimbali ambayo mamlaka hii inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako. Kumbuka, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inashughulika na udhibiti wa dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi nchi nzima ya Tanzania. Ninayekukaribisha katika kipindi hiki naitwa Gaudensia Simwanza na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha TMDA na Jamii. Nasema karibu.
Maisha kwanza na TMDA, TMDA na TMDA, afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi chetu cha TMDA na Jamii, katika studio tunakuwa tuna mtaalamu au mgeni ambaye anakuja kuongea jambo lolote au jambo fulani linalohusiana na TMDA. Kwa siku ya leo, kipindi cha TMDA na Jamii kimepiga nanga hadi Sirari. Naongelea kituo cha forodha cha Sirari. Hiki kiko katika kanda ya Ziwa. Na hapa tunaye mtaalamu. Karibu.
Asante.
Unaitwa Bwana nani kwa faida ya mtazamaji ili aweze kujua tuko na nani kwa siku ya leo?
Kwa majina naitwa Frenki Gaspar Muhini, ni mkaguzi msaidizi wa dawa na vifaa tiba katika kituo cha forodha cha Sirari.
Mtaalamu wetu ni Bwana Frenki Muhini. Yeye ni mtaalamu au niseme ni mkaguzi wa masuala ya dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi katika kituo cha Sirari, kituo cha forodha cha Sirari. Hiki ni moja ya vituo vile 11 ambavyo vinasimamiwa na ofisi ya TMDA kanda ya Ziwa. Sasa Bwana Frenki, hebu tueleze nini majukumu yako ya kila siku katika mpaka huu wa Sirari katika kuhakikisha sasa dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi vinavyoingia ni vile tu ambavyo ni salama, bora na fanisi.
Jukumu kubwa la mkaguzi, la mimi kama mkaguzi katika kituo cha forodha cha Sirari ni kukagua dawa, vifaa tiba na vitendanishi, kuhakikisha kwamba vile tu ambavyo ni bora, salama na vina ufanisi wa kutosha ndivyo vinavyoingia nchini.
Ndiyo.
Na katika ukaguzi huu tunakagua kwanza nyaraka.
Nyaraka.
Nyaraka ndio.
Hizi nyaraka ni nyaraka zipi sasa?
Nyaraka tunazozikagua zipo za aina tatu. Kwanza, mwingizaji wa bidhaa nchini lazima awe na kibali halisi kinachotolewa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba.
Hicho kibali ni kile cha kuomba kuingiza bidhaa.
Ndiyo, ni kibali ambacho lazima kwanza aombe kibali hicho, na kibali hicho lazima kiwe halisi. Na mimi kama mkaguzi wa mpakani hapa nitajuaje kwamba kibali hiki ni halisi au sio halisi?
Sio halisi.
Yeah. So tuna njia mbili ambazo tunatumia kuweza kutambua kibali hiki ni halisi Ndiyo.
Kama ni halisi au sio halisi.
Na tunatumia njia mbili. Njia ya kwanza tunatumia QR code scanner.
QR code scanner ambayo yenyewe inafanyaje kazi?
Hii QR code scanner, kwa sababu kwenye vibali vyetu kuna QR code. Kwa hiyo tunachukua ile scanner yetu, tunakiskani kile kibali. Kama kibali kitakuwa ni halisi, manake kimetolewa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, kitaonyesha mtiririko mzima au details nzima ambazo ziko kwenye kibali, kwa maana ya kwamba ni nani mwingizaji wa dawa na ni dawa gani ambazo anataka kuingiza nchini.
Kile kibali.
Ndio. Lakini njia ya pili ya kutambua kwamba kibali hiki ni halisi, tunao mfumo wetu kama Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Huo mfumo unaitwa IPA.
IPA.
Ndio. Katika mfumo wa IPA tunaingiza namba ya kibali. Kwa tukiingiza namba ya kibali kwenye mfumo, tayari ule mfumo utatuonyesha kwamba nani mwingizaji wa dawa na anataka kuingiza dawa kiasi gani na dawa zile zina thamani ya shilingi ngapi.
Kwa hivyo hizo njia mbili zote zinafanyika kwa wakati mmoja au unatumia njia mojawapo tu katika kuangalia hivyo vibali?
Unaweza ukatumia njia mojawapo kwa sababu zote ni njia sahihi, lakini kwa kujiridhisha zaidi unaweza ukatumia njia zote mbili. Kwa sababu lengo linabaki lile lile, Kuhakikisha kwamba dawa au kifaa tiba au kitendanishi kinakuwa ni bora, salama na cha ufanisi wa hali ya juu.
Mtazamaji, huyo ni Bwana Frank Muini anatueleza namna gani wanatumia mifumo ambayo mamlaka ya dawa na vifaa tiba imeiweka katika kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zinaingia lazima ziwe na vibali ambavyo tunasema ni halisi, vibali ambavyo vinakubalika na mamlaka katika kuingiza bidhaa hizo. Na tunaongelea bidhaa ya dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Ehe, tulikuwa tunaangalia majukumu. Jukumu lingine ni nini? Baada sasa vibali umekagua kibali, ehe.
Nyaraka ya pili tunaangalia cheti halisi cha mzalishaji.
Cheti halisi cha mzalishaji.
Anaweza kama mzalishaji wa dawa, vifaa tiba, kutegemeana ni bidhaa gani ambayo mwingizaji anataka kuingiza nchini. Na hicho cheti halisi ndicho tunaita certificate of analysis.
Analysis. Ambacho hiki na chenye kinakuwa kimetolewa na
Kinakuwa kimetolewa na mzalishaji mwenyewe wa dawa.
mzalishaji mwenyewe kwamba huyu au dawa hii inayoingiza
Iko salama.
Iko salama kwa maana inatoka katika kiwanda hiki.
Ndio. Nyaraka ya tatu ni tunaita invoice au ankara kifani.
Ankara kifani.
Ndio. Ankara kifani hii inakuwa ni nyaraka inayoonyesha kwamba mwingizaji aliomba kununua dawa. Anaweza akawa muuzaji wa dawa ambaye anakuwa ni kutoka nchi za nje, kwamba aliomba kununua dawa kutoka kwake, dawa za kiasi fulani na zina thamani ya kiasi fulani.
Kiasi fulani
Kwa hiyo hizo ni nyaraka kuu tatu.
ambazo wewe lazima uhakikishe zipo, ndipo mzigo sasa unaukagua na kusema kwamba unaruhusiwa au hauruhusiwi. Ehe, tulikuwa tunaangalia nyaraka za aina tatu. Kitu kingine au jukumu lingine ambalo unalifanya katika kuhakikisha mzigo unaingia au katika kuhakikisha kwamba utendaji kazi katika kituo cha forodha, na leo tunaongelea hapa Sirari, ni nini?
Sasa baada ya kuwa nimejiridhisha kwamba mwingizaji amekidhi mahitaji ya nyaraka hizo tatu, sasa hatua ya pili inayofuata ni kwenda kukagua mzigo wenyewe. Na katika kukagua mzigo kuna vitu vya msingi sana lazima niviangalie
Ndio. Katika mzigo ambavyo ni nini hapo?
katika mzigo. Sasa cha kwanza tunaangalia hali halisi ya mzigo. Hali halisi ya mzigo nikiwa na maana kwamba kwa mfano labda mwingizaji anataka kuingiza dawa, labda anaingiza dawa ambazo ziko katika mfumo wa vidonge. Mimi kama mkaguzi katika kituo cha forodha cha Sirari ninaangalia, je, kidonge kama kidonge kiko katika hali ambayo haijaharibiwa. Kwa mfano, je, kidonge kimebadilika rangi?
Kwa hivyo unafungua dawa, unaifungua na unaangalia ndani.
Ninafungua dawa na ninaangalia ndani. Je, kidonge hakijaharibika? Je, ina maana hakijaharibika katika mfumo wa rangi, kifungashio, au shape yake.
Kifungashio.
Unaona? Kwa baada ya kuangalia kwamba dawa iko katika hali yake ile halisi, tunakuja tunaangalia, je, kuna taarifa kuhusiana na dawa. Kwa mfano, je, kuna taarifa za dawa imetengenezwa lini?
Kwa hivyo zote mnaziangalia kwenye kifungashio,
Naziangalia kwenye kifungashio, lakini pia naweza nikaziangalia kwenye
kwenye ile leaflet.
leaflet ambayo tunaita packaging set pia. Sawa. Lakini pia ninaangalia mwisho wa matumizi ya dawa.
Mwisho wa matumizi ya dawa. Hapo tulikuwa tunaangalia bidhaa ya dawa. Na kwenye upande wa vifaa tiba au vitendanishi mnaangalia nini?
Kwenye vitendanishi au kwenye vifaa tiba pia nao huwa tunaangalia vitu kama hivyo.
Kama hivyo.
Ndio. Kifaa tiba kimetengenezwa lini, lakini pia kifaa tiba kinaisha matumizi lini.
Matumizi lini. Okay.
Kama bidhaa hiyo itakuwa imekidhi matakwa yote hayo, basi hapo ndipo utaruhusu bidhaa iweze kuingia nchini kwa matumizi ya Tanzania.
Na wakati sasa unaangalia, tumesema unaangalia bidhaa halisi sasa, hali halisi ya dawa au ya vifaa tiba au vitendanishi. Au kwa mfano labda tuchukue bidhaa, tunachukulia mfano bidhaa ya dawa, wewe unairuhusu kuingia. Sasa ulipofungua ndani ukaona kwamba labda muonekano wake au rangi Ni tofauti na ile ambayo unasema ni halisi. Nini kinafanyika?
Moja kwa moja bidhaa ya aina hiyo huwa tunaizuia isiweze kuingia nchini, na tunachokifanya tunachukua sampuli na kwa bahati nzuri katika kituo cha forodha cha Sirari tunayo maabara hamishika Minlab kit. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi wa awali ambao tunaita ni screening, wakati huo mzigo ukiwa umezuiliwa
kabla hujauruhusu,
kabla sijauruhusu, kwa sababu tayari nimeshautilia mashaka. Na pale ambapo labda nataka labda majibu yangu nijiridhishe zaidi, sampuli zinatumwa katika maabara zilizoko Mwanza au Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi wa kina, huku tukiwa tunasubiri majibu ili tuweze sasa kuamua hatima ya mzigo ambao tumeushikilia.
Kwa hivyo unapokuwa umefanya screening, kama unakuwa bado umetilia mashaka ndio unapeleka huko. Lakini ukifanya screening ukaona kwamba mzigo bado hauna mashaka makubwa, unaruhusu kuingia. Kwa hivyo hapo tumeangalia namna gani pia Minlab kit au ile maabara hamishika inavyofanya kazi katika kuhakikisha kwamba inaangalia tuseme ubora, usalama wa dawa kabla haijaruhusiwa kwenda katika soko. Jukumu lingine ni nini katika mpaka huu?
Ndio. Jukumu lingine katika mpaka huu wa Sirari ni kusimamia zoezi la kuharibu bidhaa zilizozuiliwa au ambazo hazijakidhi matakwa ya kisheria.
Kwa hivyo zile bidhaa ambazo tunasema duni, bandia na zingine zote ambazo zinakuwa zina sifa ya kuruhusiwa kuingia huwa zinateketezwa,
huwa zinateketezwa. Na niongezee hapo, tumekuwa na mashirikiano mazuri na wenzetu wa TRA katika kufanya doria. Kwa hiyo katika kufanya doria ndipo hapo huwa tunakamata watu ambao wanaingiza dawa kwa njia za panya bila kufata taratibu. Kama mnavyojua kwamba mipaka yetu moja ya changamoto tunayoipata ni kuwa na njia za panya nyingi. Kwa hiyo watu wasiokuwa wema, wasio waaminifu wanapita kupitia hizo njia za panya. Kwa hiyo pale mara pale ambapo tunakuwa tumekamata bidhaa za dawa na vifaa tiba, kwanza huwa tunajiridhisha kwamba hizi ni bidhaa aidha duni au bandia au bidhaa ambazo hazijasajiliwa. Kwa hiyo pale ambapo tunakuwa tumebaini kwamba bidhaa hizo labda hazijasajiliwa au ni duni au ni bandia, huwa zinawekwa katika ghala lililoko hapa katika kituo cha forodha. Na pale ambapo sasa mzigo unakuwa ni mwingi wa kutosha, sisi kwa kushirikiana na wenzetu wa TRA na taasisi zingine za serikali huwa tunaziteketeza.
Yule mwenye mzigo sasa, wakati mnafikia uamuzi wa kuteketeza, anakuwa amejulishwa au nini anaambiwa ninakuridhia mzigo wake unateketezwa?
Moja kwanza huwa tunamwelimisha kwa sababu sisi kama taasisi ya serikali pia ni kutoa elimu kwa jamii kwamba ni njia zipi aweze kutumia, njia za kihalali,
njia za kihalali. Kwa hivyo pia kwa wafanyabiashara wanapata elimu, Anapoleta mzigo wake anakuwa anajua kabisa mimi natakiwa nifuate 1 2 3.
wanapata elimu ya kutosha. Ndio, na kupitia hilo tumeweza ukiangalia kwa sasa hivi huwezi kulinganisha na zamani, ndio, kabla ya taasisi kuwepo. Kwa hiyo tumeweza kwa kiasi kikubwa kuwapa elimu na of course tunashukuru Mungu kwamba wengine wamebadilika, wamebadilika na wanafuata njia ambazo ni sahihi katika kuingiza bidhaa nchini.
Kwa hivyo wengine wamebadilika na wanafuata njia sahihi ambazo zinakubalika katika kuingiza bidhaa mbalimbali nchini, na tunaongelea dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Mtazamaji, tunaye Bwana Frank Mwini ambaye anaeleza namna gani kituo cha forodha cha Sirari kinafanya majukumu yake kila siku katika kuhakikisha bidhaa ambazo zinakidhi matakwa tu ndio zinaingia hapa nchini, kwa maana kwamba zenye ubora, usalama pamoja na ufanisi ndizo zinaingia katika nchi ya Tanzania ili kulinda afya ya wananchi. Tupate mapumziko mafupi, na tutakaporejea Bwana Frank ataendelea kutueleza nini kingine ambacho kinafanyika katika mpaka huu wa Sirari katika kuhakikisha kwamba siku zote bidhaa za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi ni zile tu zinazokidhi ndio zinaingia katika nchi ya Tanzania. Endelea kuwa nami.
Maisha Kwanza na TMDA, TMDA na TMDA.
Shemegi, hebu subiri, hebu ngoja kwanza. Vidonge hivyo usimpe mgonjwa kwanza. Angalia hata package ya vidonge hivyo, sio original, umefungiwa tu kwenye gazeti. Sio sawa, siwezi kukuelewa.
We vipi? Mgonjwa amezidiwa, nimetoa pesa zangu mwenyewe kwenda kumnunulia mgonjwa dawa. Sasa hivi unasema unielewi? Hebu nitokee mimi hapa.
Shemegi, vidonge hivyo ni feki na vimezuiliwa na TMDA.
Kama vimezuiliwa na TMDA, kwa nini vinauzwa madukani? Acha kujifanya machino wewe.
Nunua dawa katika vyanzo halali vinavyotambulika na TMDA na zingatia maelekezo ya matumizi yake kutoka kwa mtaalamu wa dawa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA.
Maisha kwanza na TMDA, TMDA na TMDA. Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kipindi hewani ni TMDA na Jamii, na kwa siku ya leo kipindi hiki kiko katika mpaka wa Sirari, ambapo huku tuko na mkaguzi wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi Bwana Frenki Mwini, ambaye anatueleza namna gani shughuli zake za utendaji wa kila siku zinafanyika katika kituo hiki cha mpakani. Mwisho wa siku ni kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zinaruhusiwa za dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi ni vile tu vyenye kukidhi matakwa ya sheria, kwa maana kwamba vina ubora, usalama na ufanisi, ndivyo vinavyoruhusiwa kuingia katika nchi ya Tanzania na katika soko la Tanzania. Na kwa siku ya leo ametueleza namna gani sasa vitu muhimu vinavyotakiwa kwa yule ambaye anaingiza hizi bidhaa. Alitaja kuna nyaraka ambazo anazikagua, lakini pia anaangalia pia na mzigo wenyewe, uhalisia ule mzigo, hali iliyopo. Lakini pia akatugusia pia kuna uchunguzi wa awali ambao unafanyika kupitia maabara hamishika. Bwana Frenki, hebu tueleze kwa kina. Mlisema kwamba kuna sampuli ambazo mnachukua lakini pia mnazipeleka katika maabara hamishika. Tuangalie sasa kwa kina hizi sampuli ambazo mnazichukua. Mlisema kuna kwa zile bidhaa ambazo ni za lazima, ni za aina gani hizo? Kabla tujaenda kuangalia maabara hamishika inavyofanya kazi yake ya awali. Karibu.
Asante. Ukiachana na bidhaa ambayo tunakuwa tumeitilia mashaka, tunalo kundi pia la dawa ambazo tunaziita ni dawa za kipaumbele, ambazo dawa hizo zinapokuwa zinataka kuingia nchini kupitia mpaka wetu, huwa tunazichukua kwa ajili ya screening, au tunaita uchunguzi wa awali.
Uchunguzi wa awali.
Na dawa hizo za kipaumbele ni dawa za malaria, dawa za kifua kikuu na dawa za ukimwi. Katika uchunguzi wa awali tunachokiangalia ni uwepo wa kiambata hai cha dawa au active ingredient au katika dawa husika.
Active ingredient katika dawa husika.
Na kuna procedure au hatua tunazozitumia katika kuangalia au katika kufanya uchunguzi wetu huo wa awali.
Hatua gani hizo? Sasa tunaangalia uchunguzi wa awali kwa maana kwamba ya Minlab kit.
Kwa sababu huo uchunguzi wa awali tunaufanya kwa kutumia Minlab kit.
Minlab kit.
Ndio.
Maabara hamishika. Basi hebu tuangalie hizo hatua ambazo unazitumia katika maabara hamishika ambayo iko katika kituo hiki cha Sirari.
Asante. Kwanza kwa kuanza tu maabara hamishika ni maabara ambayo inakuwa na kwanza inakuwa na vifaa, inakuwa na vifaa ambavyo tunavyovitumia katika kuchunguza. Na lakini pia inakuwa na kemikali zake ambazo tunazotumia. Lakini pia cha tatu ile maabara inakuwa na mwongozo kwa kila dawa, kwa kila dawa na kila parameta, kwa sababu tunakuwa tunachunguza kwa parameta ya kwanza huwa ni physical,
Kila dawa Ndio ule muonekano ambao
ule muonekano wa dawa, yani tunaita physical identification ya dawa, kwa maana ya rangi,
Kwa hivyo kabla hujaenda kuipima katika maabara ya hamishika, unaanza kwanza kuangalia
muonekano wake ukoje. Lakini sasa baada ya kuwa sasa tumetoka kwenye ule muonekano, tunataka kuingia ndani ya dawa ili tuweze kujua kwamba dawa hii, kwa mfano labda tuchukulie ni paracetamol vidonge, rangi yake ni nyeupe, tayari tumeshaijua.
rangi yake ni nyeupe,
Sasa sisi tunataka tujiridhishe ni kweli kwenye hiki kidonge ndani kuna paracetamol
ambayo ndio hiyo unasema kiambata hai,
active ingredient, kiambata hai ambacho kinatibu.
Sawa? Kwa hiyo ndio tunafata hatua. Na hatua hizo tunafata kulingana na mwongozo ambao tunao kwenye vitabu vya MinLab.
Kwa hivyo wewe inakuwa ndo mwongozo rejea unapopima ile.
Mwongozo rejea ndio. Kwa hiyo katika mwongozo rejea kunakuwa kuna hatua ambapo ule mwongozo unakuelekeza kwamba labda utachukua kiwango fulani cha paracetamol, utakiponda, utachanganya na kemikali fulani, halafu baada ya hapo utachukua labda microlita ngapi, utaspoti kwenye plate, kama ambavyo baadaye tutaenda kuona. Na wakati wa uchunguzi huu tunakuwa na reference standard. Nikisema reference standard, maana yake tunakuwa tayari na standard inayotuelekeza, na kupitia standard hiyo inahitajika hiyo sampuli ifanane sawa sawa na standard na kile kiwango.
Na kile kiwango ambacho kimeainishwa.
Sawa. Na kwa kuwa hii ni uchunguzi wa awali, maana yake shape itakayoonekana kwenye plate ile, shape ya reference standard lazima iwe sawa sawa au ilingane na shape ya sampuli yetu. Ile color intensity itakayoonyeshwa na reference standard inatakiwa hivyo hivyo sampuli yetu ionyeshe kama hivyo hivyo. Sasa pale ambapo tunakuwa na mashaka, labda shape haziko sawa, reference standard iko hivi lakini sampuli inaonyesha kitu kingine, tayari tunakuwa tumeshaitilia mashaka dawa yetu.
Kingine. Kwa hivyo ukitilia mashaka hapo ndo sasa inafuata hatua ya
Inafuata hatua ya pili ya uchunguzi wa kina, ambapo sasa uchunguzi wa kina unafanywa katika maabara aidha ya Mwanza au ya Dar es Salaam.
lazima ambayo ni quality assurance. Sasa hiyo lab lazima iende kwenye quality assurance lab. Asante sana Bwana Frenki Mwini kwa maelezo yako mazuri kuhusiana na uchunguzi wa awali kupitia maabara ya Mishika au MinLab Kit katika mpaka huu wa Sirari. Ama hakika kazi inayofanyika ni kubwa katika kuhakikisha siku zote wananchi wanaoishi katika nchi ya Tanzania wanalindwa kutokana na matumizi ya dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi ili wasipate madhara yoyote ya kiafya. Nachukua nafasi hii kumshukuru mtaalamu wetu Bwana Frenki Mwini ambaye tumekuwa naye toka mwanzo wa kipindi hiki akitueleza namna gani shughuli za udhibiti zinafanyika katika kituo cha forodha cha Sirari. Ama hakika umenufaika kuona namna gani mamlaka imejipanga katika kuhakikisha siku zote bidhaa zinazoingia ni bora, salama na fanisi. Nikushukuru Bwana Frank, lakini pia nimshukuru mtazamaji wetu ambaye tumekuwa naye, na kwa sababu kipindi bado kinaendelea, hivi sasa namwalika afisa forodha kutoka TRA, mamlaka ya mapato, katika kituo hiki cha forodha cha Sirari, ili aweze kutueleza namna gani sasa amekuwa akishirikiana na mamlaka hii katika kuhakikisha siku zote bidhaa zinazoingia ni zile tu ambazo zinakidhi matakwa ya sheria. Endelea kuwa nami
Maisha kwanza na TMDA, TMDA na TMDA. Afya bora kwanza na TMDA.
mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza leo hii ninaye pia afisa wa forodha kutoka katika kituo hiki cha mpaka wa Sirari ambaye ataanza kwa kujitambulisha. Karibu afisa, ujitambulishe.
Jina langu naitwa Alexander Paulo Mpwagi, ni afisa wa forodha katika kituo hiki na kwa sasa nina kaimu kama afisa mfawidhi wa kituo.
Ndio. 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 Karibu sana katika kipindi cha TMDA na jamii, na kwa kuwa leo tuko katika mpaka huu wa Sirari, basi tungependa tu kujua namna gani mamlaka ya mapato inashirikiana na TMDA katika kuhakikisha siku zote bidhaa ambazo zinaingia ni zile tu ambazo zinakidhi matakwa ya sheria. Karibu.
Asante sana. Kwanza ni washukuru maafisa wa TMDA walioko mahali hapa kwa sababu tunafanya nao kazi vizuri kila siku katika kutimiza majukumu yetu na kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia nchini ni zile ambazo zinakidhi matakwa na sheria za nchi yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wateja wanapoleta mizigo hapa nchini wanaingia hapa, alafu kisha wanaleta mafaili kuonyesha kwamba wana mzigo gani na documents zao zikoje.
Ndio.
Sasa faili likifika Tunawasiliana na mamlaka zote za serikali ikiwepo TMDA mahali hapa. Tunakwenda kwenye eneo la ukaguzi pamoja. Tunaufungua ule mzigo kwa pamoja. Kisha tunaupitia kwa kuukagua. Kwa hiyo kila mamlaka inaangalia vile vitu vinavyohusika. Alafu baada ya hapo faili lile litaanza kutembea kutoka mamlaka moja kwenda mamlaka nyingine, ili kama ile mamlaka imejiridhisha kwa maana ya vigezo ambavyo walivyokuwa wanaangalia au vitu walivyokuwa wanaangalia, wakipitisha lile faili kwamba wao wako salama, wao hakuna shida kwa maana ya vibali, ubora wa vile kile ule mzigo, kiwango na kadhalika, basi inahamia kwenye mamlaka nyingine mpaka zote zikikamilika, then tunaweza tukaruhusu ule mzigo kwenda, ukaruhusiwa kuondoka.
Mamlaka nyingine. Ukaruhusiwa.
Kwa maana hiyo sasa maanake kila mamlaka sasa itakuwa imepita na imeona mzigo na imejiridhisha kwamba uko salama, unaweza kuendelea kutumika nchini.
Najiridhisha. Tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao mnautoa kwa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Hebu tuangalie sasa changamoto ambazo mko nazo, maana katika vituo vya forodha au katika kila siku unapoishi katika sehemu yote ya kazi kuna changamoto. Tuangalie katika vituo vya forodha Sirari, mna changamoto gani?
Changamoto hazikosekane katika kutimiza majukumu yetu ya kila siku.
Katika hii sasa ya kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zinaingia ni zile tu ambazo zinakidhi.
Changamoto kubwa ni mpaka wetu ni mrefu sana, karibia kilomita 48 hivi kutoka majini mpaka kule. Kwa hiyo una njia nyingi za panya. Wako watu wengine ambao sio waaminifu, ambao hawataki kupita hapa ili mamlaka za serikali zifanye kazi vizuri, wanapita pembeni. Sasa mtu akiingia pembeni akaingiza mzigo, manake haujahakikiwa kama unakizi matakwa ya viwango vya ubora na vitu kama hivyo, si ndio?
Kama unakidhi ya.
Sasa sisi wakati mwingine tunakuwa tuna patrol zetu, tuna doria.
Doria.
Tukizunguka tukiwakamata watu tunakuja nao ofisini. Tena taratibu za kushughulikia mizigo ya design hiyo inaendelea. Lakini katika hilo jambo pia tunashirikiana wote. Kuna wakati ambao pia katika patrol au katika doria hizo hatutoki TRA peke yetu. Tunatoka pamoja na watu wa TMDA, tunatoka na watu wa TBS na kadhalika, tunakwenda tunazunguka pamoja. Kwa hiyo unaona bado tunashirikiana vizuri katika kutimiza hayo majukumu yetu.
Nikushukuru sana Bwana Alex Mpwagi kwa maelezo mazuri ambayo umeyatoa. Ama hakika tumeshuhudia namna gani ushirikiano wa taasisi za serikali, taasisi mbalimbali za serikali ambao unafanyika katika mpaka huu wa Sirari. Nikupongeze sana ukiwa kama ni msimamizi wa kituo hiki cha forodha, lakini pia niwapongeze watendaji wote ambao katika kituo hiki cha forodha kwa namna ambavyo mnatekeleza majukumu ya serikali. Tunaamini kwamba lengo ni moja, lengo la serikali ni moja, mikono na vidole ndio mbalimbali, lakini tunajenga nyumba moja.
Mbalimbali, lakini wote tunajenga nyumba moja.
Hongera sana.
Asante sana.
Mtazamaji, nikushukuru na wewe ambaye umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki cha TMDA na Jamii. Awali tulikuwa na Bwana Frank Mwini, yeye ni mkaguzi wa dawa na vifaa tiba kutoka katika Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba katika kituo hiki cha forodha cha Sirari, na muda huu namalizia na Bwana Alex Mpwagi ambaye yeye ameeleza namna gani mashirikiano yanafanyika katika kituo hiki cha forodha kwa taasisi mbalimbali za serikali. Nakushukuru wewe kwa sababu umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu ninapoenda kuhitimisha. Ninayekuaga na kushukuru kutoka kipindi cha TMDA na Jamii, naitwa Gaudensia Simwanza. Lakini nakualika ukiwa na maswali, maoni, hoja au dukuduku lolote, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ya bure kabisa ambayo Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba imelipia. Simu nambari 0800110084. Mpaka muda na wakati mwingine, kutoka TMDA na Jamii nakwambia kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa